Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mtangazaji wa Mange Kimambi app ambaye ni Raytox. Na yeye bwana ameweza kufunguka kwa upande wake kuhusiana na issue nzima ya Zari Boss Lady bwana, kuwa amesema kwamba wamepigwa pesa zao bure Mange Kimambi app kwa sababu walimlipa Shakibu ili kuweza kupata umbea wa Zari Boss Lady, lakini ndo hivyo hakuwapa. Tumeona kitu ambacho amekiongea Mange Kimambi, amezungumza mambo mengi sana, lakini hapa mtangazaji pia ambaye alifanya interview hiyo na Shakibu, na yeye pia bwana ikabidi azungumze na yeye pia ikabidi azungumze. Unaona bwana, sasa Raytox kitu ambacho amekifanya ni ameposti kwanza video akiwa na Shakib huko Uganda, nadhani tuiangalie hapo.
So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with Mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, maraba mwanangu, hujambo?
Shikamo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm nursing it right now.
Too much.
So hi guys, I'm in Uganda. I'm in Uganda, Raytox, with Mwanangu, my son, Shakib.
So guys, today I met my mom from Tanzania. You know my mom's name is Rehema, and she is Rehema.
Okay.
So definitely she's my mom.
Kwa hiyo Zari, maraba mwanangu, hujambo?
Shikamo mama.
Zari, ukimuumiza mwanangu, if you hurt my son's heart, you have me to deal with, okay? Definitely. He's heartbroken. I'm nursing it right now.
Too much.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, unaweza ukaona Raytox anasema Zari Boss Lady asimuumize tena Shakibu. Endapo atamuumiza basi atapambana naye huyu Raytox yeye kama yeye, kwa sababu Shakibu anasema mama yake pia anaitwa Rehema kama huyu pia mdada naye anaitwa Rehema. Kwa ndio maana umemsikia hapo amesema shikamo mama. Umenipata vizuri. Sasa baada ya hiyo video bwana Raytox kuwa ameiposti hapa, amekuja na kusema kwamba nataka niwakumbushe kitu. Raytox sasa huyo anafunguka kama naye manake kuungana na Mange Kimambi kuhusiana na kile ambacho Zari Boss Lady ameweza kusema kuwa wameibiwa pesa zao. Sasa hapa Raytox anasema nataka niwakumbushe kitu. Kipindi chetu kinahusu watu kufunguka mazuri na mabaya. Kipindi changu sio cha umbea. Mimi lengo langu la kipindi changu ni kumpa mtu fursa ya kujieleza yeye kama yeye. Kama ana machungu basi iwe kama therapy kwake. Lakini yote kwa yote nataka kipindi changu kijenge palipo bomoka. Lakini pia katika show yangu mimi siku zote kuna vitu vingi sana nyuma behind the scene ambavyo watu wanakuwa wanazungumza na mimi off camera, manake wanakuwa ni nyuma ya kamera, au sio? Ya, anasema kwamba siku zote nakuaga na waahidi watu kwamba no matter what, vitu vya ambavyo viko nje ya kamera vitakaa nje ya kamera, hata kama kwamba hata kama iwe vipi hata kama iwe vipi, anasema hivyo vitu haviwezi katu kamwe kuwafikia mashabiki. Anasema before my interview, kabla ya interview yangu siku zote waga nakaa na mtu tunazungumza na tunazungumza. Anasema kwamba trust me, pale ambapo mtu atasema kuwa show yangu itakuwa kuhusiana na hiki, basi sitolazimisha mtu kuzungumza vibaya kwa lengo la kutaka kusababisha matatizo au vipi. Anasema kwamba nakumbuka kwenye hii interview nilimwambia Shakibu kuwa nataka baada ya hii interview watu watambue, wamjue Shakibu ni nani. Yeye kama yeye, unaona bwana, na sio zile comment na sio wamjue Shakibu wa kwenye zile comment ambazo wanasemaga kwamba unalelewa na mkeo. Anasema kwamba kitu kimoja I know for sure nimekikamilisha, watu wamemjua Shakibu ni nani, ni gentleman na so matured. Anasema kwamba maua yangu unipe tu totoo.
So akamwambia hapo Shakibu kwamba bana, unatakiwa unipe maua yangu kwa sababu tayari watu wamekujua wewe ni nani. Anasema kwamba lakini kwenye kuongezea na hilo, sema kwamba from day one tunazungumza, sikuweza kumwambia Shakibu kuwa nataka uzungumze kitu chochote kuhusu mtu yoyote, trust me. Anasema kwamba lengo langu hapa anasema kwamba trust me, kama hilo ndo lingelikuwa lengo langu basi ningechimba mno kwenye hii interview, ila interview hii mpaka mashabiki wangu wamesema kuwa sikukubana kwenye maswali. Anasema kwamba na hiyo ni kwa sababu interview sikutaka kuwa na kulalia upande fulani. Anasema kwamba sababu tayari kulikuwa na conflict kati ya bosi pamoja na mkeo. Manake anamwambia Shakibu sasa hapa kwamba sikutaka kukubana sana kwa sababu tayari kulikuwa na conflict kati ya bosi na mkeo. So nilitaka kuwa kukua neutral. Sema kwamba kitu kingine, mkiona my boss Mange Kimambi kaposti kitu, jua interview ishaisha na anajua kitu kilichoongelewa. Anasema interviews zangu zote zinakuwa hazipo live, tuna edit. Tungetaka kukata vitu tungetengeneza kitu. Kwamba tungetaka kukata kitu ili kutengeneza kitu, kazi ingekuwa rahisi sana, ila niwaambieni tu mimi bosi wangu ana akili sana kama mchwa. Anasema hilo naombeni mlijue, alichokitaka akakipata. Anasema kwamba tulimlipa pesa nyingi sana. Anasema kwamba ambazo Zari Boss Lady haziwezi tu kumpelekea maua, bali anaweza akaenda vacation ni Zanzibar. Anasema kwamba screenshot hizo sio mimi. Anasema kwamba sio mimi na yeye, bali ni mtu mwingine kabisa. Maana yake kuna screenshots ambazo zinaonyesha malipo ambayo Shakibu alipewa. So hapa huyu pia anasema sio yeye, bali ni mtu mwingine kutokea YouTube huko. Akaja akasema Shakibu aliwaambia huyu anasemaje kwamba Shakibu aliwaambia huyu, anasema kwamba okay, hapa anamaanisha Shakibu aliwaibia huyu. Okay. Kulikuwa na vitu vingi tu vya kuzungumza kuhusu Zari, lakini hapa akaja akamwambia Raytox, akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba hakulipwa pesa ili aje amchafue Zari, amelipwa pesa ili aje afanye interview ya maisha yake. Anasema na nini kinaendelea kati yake na Zari, na akajibu hivyo vyote. Au ulitaka mseme Zari vibaya, kuwa anamchukia? Hapo wenzangu ndo sielewi. Naona bwana. Yeye akaja akasema pia kwamba the way bosi wako alivyokuwa anasherehekea like yeye kafunguka mambo ya kumchokonoa Zari. Anasema lakini huyu jamaa alionyesha clear kabisa yuko in love with her. Anasema na anamuheshimu very very much.